Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellencies, the Governors, Members of Parliament, both Senate and National Assembly, the clergy of 19 churches present here today, the great people of Uasin Gishu, Chamgei, Chamgei tena, Bwana Yesu asifiwe. Number one, for purposes of record in Parliament, Bishop ulisema mimi naitwa William Makilap. Mimi ndio naitwa Joseph Makilap. Ukipenda ile jina ya mtaa huko ni Simba ni moja. And for the record, the deputy president, his Christian name is not George. It is Abraham, Professor Abraham Kithure Kindiki. That should be in record. Whatever was said initially should be expunged from records of parliament. Pili, mimi nimejifundisha mambo matatu. Kwanza, mchungaji, nimefundisha mambo matatu from your message. Number one, ya kwamba tusishuke chini katika ile madaraka na ile mpango na ile kazi ambayo tunafanya katika dunia hii kama tumepewa mamlaka kama viongozi. We should remain focused no matter how many Sanballats, how many Tobias, how many Geshem are fighting us. Let us remain focused as we build this nation, just like when Nehemiah was building the buildings in Jerusalem. Mimi nikajifundisha ya kwamba tukue focus no matter how many things people will say, the nation is greater than all of us. Pili, nikashangaa hii message ambayo Bishop alitufundisha hapa inalenga nani kwa hii mkutano? Mimi Makilap nikaketi chini nikasema hii maneno ya kuleta number one, he talked about the prophecy of President Moi, who came from Baringo, who opened this church 50 years or 50 years down the line. And after that, Professor Kindiki is here as the Deputy President of the Republic of Kenya. Ni nini tunajifundisha? Tunasema hayo yatimizwe katika dunia hii, vile Moi alitimizwa akwe rais, hata naye Kindiki, mambo ya President William Ruto akimaliza, abarikiwe akwe rais ya Kenya. Well, I'm just borrowing from your lessons. Lesson number 3. Nikajiuliza hii ingine ya kusema msikulane kama Sanballat na Tobias ni nani katika mkati huu? Nikaona hii mrengo hii iko na Mandago na DK, na hii ingine iko na Sudi na wengine na gavana. Mungu aliwaweka kiti watu ya Uasin Gishu, raia hawa waliweka gavana wakijua, wakiweka senata wakijua, wakiweka DK wakijua, wakiweka kila mtu akijua. Mupendaneni, pendaneni vile Mungu aliwapatia nafasi. Katika siasa hii kuna kuminyana na kukulana, lakini mkiminyana kwa hii siasa musimalizane. Mungu anawapenda, mukuwe kitu kimoja na tukuwe na focus moja kudeliver President William Ruto for second term in the Republic of Kenya. That is the message we have gotten from the bishops. So no matter the politics here in the Rift Valley, sisi wote, the focus, the message, the mission is to deliver President William Ruto for his second term. Mtoto ya hapa nyumbani Uasin Gishu, mtoto wetu wa hapa Rift Valley. Baada ya hapo tukisemanga second term, sio second term ya President William Ruto peke yake, second term pia ya Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki. Muko pamoja na mimi? Muko pamoja na mimi? Mungu awapende, awalinde. Kenya ni yetu, tushikane, twende mbele. Wabunge kutoka milima ambayo wanatusaidia William Ruto huko, mimi najua mnapitia magumu, lakini mshikilie, tutashinda na tutashinda mapema. Hakuna wakati tutaiba kura, hii kura tutashinda na 71% 2027. Mungu awapende, Mungu awalinde. I love you, the people of Uasin Gishu, to your bone marrows.